الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسر من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت.
بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, darsa iliyopita tulifanya darsa ya tafsirul Quran kwa ajili ya kutafuta dhauq na testi ya kusikiliza mazungumzo. La zilna fi ajalatina tarikhia, sababu tulikuwa hatujakoma katika gurudumu letu la historia la kuelezea Qasasul Anbiya, ambayo hii ni darsa muhimu sana kwa ulimwengu. Na tulisema hivyo kwa sababu Mtume pia alisemwa aseme hivyo, faqsisil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimulie simulizi pengine wakakumbuka. Na hata yeye akaambiwa, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, nawe pia tunakusimulia simulizi za walopita kabla yako, linuthabbitu bihi fuadak, ili imani yako iwe stronger. Historia za mitume ziliufanya moyo wa Bwana Mtume Muhammad kuwa na imani madhubuti. Wa nahnu al-yawm nahtaj an na'rif anbaihi wa akhbarihi sallallahu alayhi wasallam kai afidatina. Nasi pia Imamu Suyuti rahimahullah kwa kumnukuu Ibn Abbas tafsiri zake na sherehe, anasema nasi tunapasa kama mtume alivyosimuliwa simulizi za wenziwe imani yake ikaongezeka, basi nasi tuisome sana historia yake Bwana Mtume Muhammad ili nyoyo zetu ziongezeke, zizidi, zimpende. Na leo tena tunabadilisha kidogo darsa ile ya tafsiri. Leo tutakoma, ina sura 114, lakini ina bismillahi 113, au kiingia katika Namli, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Hapo ndio utaipata bismillahi ya 114. Lakini shar'an muarrikhina wa mufassirin alqur'ani wanasema hii suratu Tauba imekosa bismillahi si kwa sababu imeshuka katika vita, la. Maana bismillahi maana yake ni kuanza kwa kitu. Hapo kuna baa ya taadia, Sheikh Ali anaifahamu. Lakini suratu Tauba wanasema hii si sura, ila ni silatul ayati bima qablaha, ni kiunganishi cha sura iliyopita ambayo ni suratu Anfal. Ndio maana ikakosa bismillah.
Na hatuelezei kuhusiana na tauba, ila hizi aya nilizozitaja. Kuna watu watatu nao si mada yetu ya leo. Introduction ya leo tunataka tujifunze nini ukweli katika jambo fulani mbeleni, inshallah sawfa ati ilaikum minhu dhikra. Takuelezeni jambo lenyewe ambalo linatakiwa tuliwekee ukweli wa hali ya juu. Aya hizi mwisho wake kuna aya imesema ya ayyuhalladhina amanu taqul wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu bid'an wa thamanina. Hizi ziko 80 na kidogo, yani zipo kwenye nini wanaita witri, sio katika shufa. Kwa hiyo ziko bid'an kuanzia 9 kushuka chini, 900 kushuka chini, zipo idadi hiyo. Na hizi ya ayyuhalladhina amanu, ulama wanasema ukiona imeingia hapo, hii ni nidaa, imma fihi amrun khairun wa laqad yurshadu ilayhi, imma amrun nahyun yunha anhu. Pengine kuna jambo la manufaa makubwa, ni mwito wa pekee kwa waumini peke yao. Mwenyezi Mungu anavuta masikio ili wapate kufanikiwa. Au kuna jambo la hatari wanaonywa nalo wasiharibikiwe. Anaongea na vipenzi vyake, Allahu waliyul ladhina amanu, Mungu ni mpenzi wa waumini. Kwa hiyo ukiona ya ayyuhalladhina amanu, ujue waumini wenyewe ndio sie tulokaa leo hapa miongoni mwasi. Mwenyezi Mungu aziongeze nguvu imani zetu inshallah. Aya hizi ni sababu nuzuli za kisa cha Muraratu Amiri na Rabia na Kaabu bin Malik. Kuna ghazwa inaitwa Tabuk. Hii ghazwa ya Tabuk kutoka Hijaz pale kuna kilomita 300. Ukitoka Tabuk, ukitoka Hijaz unatembea mwendo wa kilomita 300 na unakutana na kijiji kinaitwa Hijr, kimesimuliwa ndani ya Qur'ani. Hijr ni sehemu alikuwa akiishi Nabii Allah Saleh. Hii ni Madina. Katika mitume tulisimuliana nyumani tukasema idadi yao ni 124,000, 124,000 rasulan wa nabiyya, wa fihim 313 imma fi riwaya wa 14 ar-rusul. Na katika hao tukasema wale wanaoitwa rasul wako 313, tulieleza hivyo, au 314 riwaya nyingine. Hatuwezi kuziacha kwa sababu zote ziko sambamba. Hawa ni marasuli. Kuna tofauti ya rasuli na kuna tofauti ya nabii, na Mungu ndo aliyaeleza haya. Wadhkuru fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Mtaje Ibrahim, alikuwa siddiqan nabiyya, hakuwa rasuli. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Idrisa naye alikuwa ni nabii, hakuwa rasul. Lakini akiwa rasul lazima atajwe na sharafa na daraja anayo anayekuwa rasul, kwa sababu rasul anapata wahai. Rasul mara nyingine hupewa kitabu, rasul hutumwa kwa watu, ana fadhila kubwa. Lakini nabii hapati wahai, apata ilham kama waja wema wengi. Nabii hapewi kitabu, naam, wala hatumwi kwa watu, labda kwa karama zake tu au kwa familia yake. Wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaka ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin.
Yunus ni mursal, heshima yake kubwa. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Mbona hapo Mungu kataja habari za Musa, kana mukhlasan, hakuwa mukhlisan tu, hakuwa mtu wa ikhlas, bali mukhlasan, ile ikhlas yake Mungu mwenyewe kaikubali. Wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasul na alikuwa ni nabii. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, si kila nabii ni rasul, bal kila rasul automatically lazima awe ni nabii. Na ndugu yake alikuwa rasul. Wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Na kwa heshima yake alimuita ndugu yake Harun. Naona Harun hapa alikuwa ni nabii, sio rasul. Naam. Kwa hiyo idadi ya marasul 300 na kidogo. Wa fihim 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, na katika hao wako 25 marasul na manabii, hao wametajwa katika Qur'an. Na kuna ulil azmi minar rusul watano, tusiwataje. Na kuna Waarabu ni wanne, tusiwataje. Miongoni mwa Waarabu mmoja wao ni Sayyidina Saleh ibn Abdullah ibn Masikh ibn Sam ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Nabi Allah Saleh ibn Abdullah ibn Arfakhshad ibn Masikh. Nabi Allah Saleh alikuwa ni Mwarabu na alikuwa katika kijiji kimesimuliwa katika suratu Hijr, na Waislamu wakaona kile kisima wakachota maji pale. So watu wa Saleh katika historia ndio watu wa mwanzo kudai aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa we ni mkweli, fati bi ayatin in kunta minas sadiqin, kama ni mtume tuletee aya. Hawa ndio watu wa mwanzo kudai muujiza. Muujiza wa Saleh kuwa yeye ni mtume hawakutosheka nao. Sasa hii safari ya Tabuk, nataka kuunganisha masomo ya leo. Katika safari hii Allah asema ala thalathati alladhina khulifu, kuna watu watatu hawakwenda katika vita hivi. Ilikuwa safaran baidan wa mafaza, ilikuwa ni safari ya mbali, kulikuwa kuna jua kali. Miongoni mwa watu waliokhilifu ni bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn Malik. Kana yuhadithu bihadithihi hina amya, mwenyewe alikuwa akitoa storia yake kipindi amepata upofu. Ka'b bin Malik alipata upofu mwisho mwisho wa uhai wake. Huu ni mtihani mkubwa. Amempata mzee wetu mmoja alikuwa mpofu, na katika hadith kudusi iko Allah anasema idha btalaitu abdi bihabibataihi, Imam Muslim anasema yaani ainain, fasabara wahtasaba awadtuhuma aljanna, nikimjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili, macho mawili, ni mtihani mkubwa. Akawa na subra, lakini akawa anataraji Mungu atamlipa kheri. Meida manasali kwa macho mawili haya Allah atamuingiza peponi. Allah. Kaab hakwenda katika vita mpaka Bwana Mtume alirudi, na yeye aliogopa sana Kaab.
Anasema fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, walikuja wanafiq karibia watu 80 wakamdanganya Mtume, na walikuwa wakimuita Mtume udhun, maana yake kisikio, kwamba Muhammad hana neno, hata ukimpa habari ya fiksi tu yeye anakubali. Kumbe wanamsifu Mtume, ambia kun udhunun khaira wata'iyaha udhunun wa'iya. Watu hawajatoa masikio, ndo maana hawajafahamu. Jamii tunaokwenda nayo imeharibika kwa sababu ni jilun basari, ni kizazi cha kuona kimeharibikiwa. Lakini huko kulikopita kulikuwa kuna jilun samaa, vizazi vya kusikia. Mtume anambia huyu kisikio tumdanganye tu, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumbani ningemwacha nani? Inshallah, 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 inshallah. Ya Rasulullah, inna amwalana auladana shaghalana fastaghfir lana, nilibanwa. Inshallah, inshallah. Ambia kisikio yule, na Mungu ambia hiyo ni sifa, kun udhunun khair, kuwa sikio zuri, na yoyote anayetoa sikio atakuwa ni mzuri daima wa abada. Asema thumma jit, na mimi nikamsogelea Mtume Kaab, nikamwambia ya Habib Allah, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume fatabassama tabassuma almudghab, akatoa tabasamu la mwenye hasira. Qala ta'al, ambia sogea hapa, ma khallafaka, na kujua una kipando, una maandalizi, ni kwa nini Kaabu hukuja pamoja na jeshi? Kaabu akasema ya Rasulullah, walau jalastu min ghairik, na ingekaa na mtu si wewe ni mtu mwingine, la utitu bi'udhur, leo leo ningemdanganya. Walaqad utitu jadala, mimi nimepewa maneno ya kumhadaa mtu. Sasa huyu alikuwa ni mshairi. Washairi ni wasanii, ashuara wasanii. Wasanii ni watu ambao wakipita mikwato yake huchomoki. Wallahi lau haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tarda alayya ya Rasulullah, nikikuongopea sasa hivi wewe unakubali. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan laqad tajidu alayya, lakini nikikwambia ukweli utanikasirikia sana. La yushikanna Allah sayuskhitani, nikikudanganya utaniridhia, Mungu atanikasirikia. Sasa nifanye lipi? Na kueleza ukweli, najua utanikasirikia. Ma kana biya bi'udhur, sikuwa na udhur, lakini nilikuwa hoi kile kipindi. Mtume asema usiseme sana. Basi Kaab akaita sahaba, taalau amma hadha faqad sadaq laqad sadaqta ya habib, huyu ameongea ukweli wa rohoni, walakin kum hatta yaqdhiya Allahu fik. Lawama kubwa hukuja kujiunga na jeshi, na mimi nimesema na kuomba Kaabu, ondoka usoni mwangu mpaka Mungu anene, aseme, ahukumu. Na akaambia watu, kuanzia leo kila mmoja anayeniamini, hii ni yamini ya Mtume, mimi ni mtume kwake, bu'ithtu bihi bilhaq fala tatba'uhu, mtu yoyote asimfuate hata kwa salamu. Kaeni mbali na Kaabu bin Malik. Wako watu wa Banu Salima walimsemea mabaya walipokuwa huko Mtume na majeshi yake, asema ya Rasulullah, unamwona Kaab hasbuhu burda nadhara fi ila kitfai, alipata senti kanunua nguo nzuri, amekaa na wake zake na watoto, ndio maana hajaja vitani. Muadhi asema bisa ma qult, Alo, umesema neno baya wewe kumchongea mwenzio mbele ya Mtume, huna hata haya ya Rasulullah. La naqulu lahu illa bil khair, sisi hatusemi ila dhannu lmuminina khaira, wadhanieni waumini mazuri. Waadhir akhaka ila 70 marra, mpe ndugu yako udhuru zaidi ya mara 70, si tunamdhania kheri. Fasakata Rasulullah, Mtume kanyamaza. Leo nimefukuzwa kwa Mtume kwa kunichongea wale, wallahi mazala yuanibunani, wakanifuata hawajaacha kunishawishi. Ya Ka'b bin Malik, na ushairi wote na usanii wote, walaqad ajazta, hivi kweli kwa akili yako wewe umeshindwa kujiletea udhuru kwa Bwana Mtume kama atadhara almukhallafun, kama wanafiki walivyomdanganya Mtume? Lakad kafa istighfar rasulillahi almukhallafuna bik, ile toba Mtume aliowafanyia wanafiki na wewe ungeingia. Ma adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kutenda dhambi kama hizi, kilichokushinda hasa ni nini? Walinitia yani ile kunishawishi mpaka nikaanza kusema ngoja nikajitetee, lakini nikasema la, halakia ma'iya ahad, kwani kuna watu ambao walipatwa mtihani huu kama mimi? Ambia naam, dhakarani rajulan, walinitajia sahaba wawili, wa fihima uswa, na hawa ni watu wakubwa, wa shahida albadri, na hawa walienda mpaka vita vya Badri, wenzangu Badiriyin. Nikauliza ni nani? Nikamwambia ni fulani, na wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Tukaondoka zetu, tukakaa 40 yauma, siku 40. Katika wale wenzangu mimi kijana, mimi ndo kijana na mimi nina nguvu, wa ajladahum, na mabavu. Sasa wale ni watu wazima, staka fi buyutihima yabikiani, wao walikaa majumbani mwao wakiwa wanalia tu, wakisubiri kitatokea nini. Mimi ni kijana, nikawa nakwenda msikitini kuishuhudilia sala ya jamaa. Nikiingia msikitini namuona Mtume, najipendekeza, namsalimia, asalamu alayka ya Rasulallah. Naona kimya, afu naiuliza nafsi yangu, hata haraka shafataihi biradda alayya salamu amla, angalau Mtume katingisha midomo yake kuitikia salamu yangu hata kwa chini yao. Narudia tena, salamu alaika ya Rasulallah. Mtume amenyamaza kimya, likali linanishughulisha jambo hili. Basi ninasubiri atakaposwali. Akiswali nasogea pale anaposwali, mimi naswali karibu yake au mbele yake. Wa usariquhu nadhara, namtega Mtume. Sariq ni mwizi, kwa hiyo namgeuzia yale macho ya wizi kumtizama kwa pembeni, nione atantizama. Basi mara Mtume nikimtega kategeka, mara ananipiga jicho. Sasa pale akinipiga jicho, ili kutafuta ukaribu, kutengwa ni mtihani mkubwa. Kuna baadhi ya watu kutokana na vituko vyake hata akitengwa hajali, lakini mwenye akili timamu alafu umetengwa na Waislamu hapa msikitini tu ukiwekewa ngumu, hakuna kutoa mawaidha, angalia itakavyokushughulisha jambo hili. Tena mtu mwenyewe ni Mtume Muhammad. Basi namtizama hivi, mara macho yanakutana, faidha huwa a'radha alayya, basi macho yakikutana anakasirika Mtume, anaangalia pembeni. Nikasema yuko serious. Mtume yuko serious, amekasirika Mtume, kasirika sana. Kila ninayemsalimia asalamu alaykum, watu wote kimya. Hatta tanakartu li al-ardh, nchi hiyo niliiona sio nchi nilozaliwa mimi, sio Madina kwangu hapa ninapopajua. Niliishi wakati mgumu sana. Nilimfuata rafiki yangu mmoja anaitwa Abu Katada, angalau anipe leakage, nazungumziwaje, nitasamehewa nini, kipi kinaendelea, sina wa kuzungumza naye. Atufu fil aswaki, sokoni nazunguka, mtu mmoja za asubuhi hakuna. Hebu ngoja niende kwa Abu Katada.
Namkuta na shughuli zake za shamba. Ambia asalamu alaikum shekhe, hebu njoo nipe huko, wanasemaje huko kwenye shura? Hajanisikia nini? Nikamwambia asalamu alaikum, rafa'tu sauti, nikaongeza wa ala sauti, salamu alaikum, kama alivyosema babu, salamu alaikum bwana. Sakata, amenyamaza. Wallahi ma radda alayya salam, na yeye kanibadilikia, watu wote wamembadilikia, hakunijibu salamu. Nikamwambia ya Aba Katada, afala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi wewe hunijui kwamba wallahi mimi nampenda Mungu, nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, mapenzi makubwa katika roho yangu, siwezi ishi bila ya wao, na huku kote natafuta ilaji, nitafanyaje? Nisaidie. Ayule anambia Allahu wa rasuluhu alam, Mungu na mtume ndo wanajua. Hakutaka kuongea na mimi zaidi ya kilima hicho tena, akajisemeza mwenyewe akaondoka. Fafadhat alayya fafadhat ainaya, nililia sana siku hiyo, nilisikia uchungu mkubwa sana. Sasa nitasema na nani? Fajaa nabtashi au idh nabtashi min Ghassan, mara tahamaka akaja mkulima anauza matunda kutoka nchi ya Syria, leo inaitwa Suria, Sham. Akaanza kutangaza, man yadullu Kaab, kuna mtu anaitwa Kaabu, nani anamjua? Hata watu kusema huyu wanaogopa, kana yuashiru, wanakaa wanaashiria tu, si unamtaka Kaabu wewe? Umeona yule jamaa pale alokaa na simanzi ndo Kaabu. Kifika pale ongea kwa nguvu atasikia, hatuongei naye. Fajaani bikitab, akaniletea message, na mimi nilikuwa ni katibun, najua kusoma na kuandika. Kaabu alikuwa anajua vyote hivi, najua kusoma na kuandika. Fatahtuhu, nikaifungua barua na hamu, imetoka kwa mfalme wa mbali Syria. Anataka nini tena huyu? Amma hadha, nilipofungua inasema amma ba'd an'am sabaha, ndo salamu zao, na wentikia mun'am sabaha. Hakumwambia salamu alaykum, so alikuwa kafiri. Asema an'am sabaha ya Ka'b min Malik, amma ba'd laqad balaghana anna sahibaka kad jafak, lima aljafa min aina aljafa fata'ala nuwasik. Tumepata hizi habari, rafiki yako uliokuwa ukimshadadia mpaka hapa Muhammad kakupiga chini, kakutenga, kakupuuza, atiatia maneno mabaya, hakupendi tena. We kwa hadhi yako mtu kama wewe na elimu zako Kaab, utafanywaje vitu kama hivi? Fataalau, njoo tukutane na sisi wakubwa, nuasik, tutakupa pahala, waladaina, na kwetu sisi makinun, tuna sehemu, tuna pahala pa kukuweka. Hem, njoo huku kidogo. Kaabu bin Malik akasema hadha ashaddul bala, na hii message iliyokuja hii inaleta balaa moja kubwa sana. Ya Rabbi, mimi ya Rabbi, hata nuru ya Uislamu hii wataka kuninyang'anya mpaka naitwa na makafiri, niwe mtu wa moto. Na huyo alitambua neema ya Uislamu. Naam, na Mungu alimneemesha. Takwambia ameneemeshwa vipi? Angekuwa mwingine, mmeona barua hii sikajifanya yeye anitaki, mmeona mambo yangu everywhere, mimi naitwa arba wa ishirini na mimi mtu mkubwa. Na huyu alikuwa ni mshairi, na wafalme wanapenda washairi. Alimtaka kwa dunia tu, hakutaka. Fa balagha 40 yauma ila 50, ilivyofika siku ya 40 akaja mjumbe, jaa Faris. Faris ni ule mpanda farasi. Akaja kwa Kaab, ya Kaab bin Malik, wainak, uko wapi? Akasema ehe, kuna message. Kumbe amezidi kuletea balaa, hajansalimia. Asema itazil imraatak, Ish afali ya habibi, itazil imra'atak wala tas'alni an shay, mimi siongei na wewe, jitenge na mkeo. Ambia alimni ya nijulishe vizuri, najua nipo makosani, najua nimetengwa, ni mtihani tu wa Mwenyezi Mungu. Utalikuha au madha af'al, nimpe talaka sasa hivi na hata hatujagombana, nipo tayari kwa suluhu ya mimi na Mtume Muhammad. Nifahamishe vizuri, la taqrabaha, usiulize ulize, hatuongei na watu sisi waloacha dini, usimkaribie mkeo. Anasema ya Allah, hata yule anayeniliwaza. Adamu aliingia peponi, Mwenyezi Mungu akamwona Wahshi ni mpweke, akamletea Anisa jalisa wa sharika wa kushirikiana naye. Hata pepo chungu bila ya mke. Leo naambiwa hata mke wangu sumu. Ama huu ni mkanda mwingine walipitia wenzetu. Basi nikamwambia mke wangu, kuanzia sasa shika kilichokuwa chako kwenu. Mke analia na Kaabu analia. Hilal Amiri mke wake akaenda kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, inna Hilal shaykhun kabir dhaifun kibir sin, huyu Hilali ni mzee, huyu nikimwacha anakufa. Mtume akasema mhudumie, lakini usijamiane naye. Ambia ya Rasulullah, hiyo hali yenyewe sijui miezi mingapi ndio inafanyika, kikongwe. Dada zake Kaabu akamwambia, nasikia mke wake Hilali kaenda kumwombea, bado wanaendelea kukaa pamoja, nawe kaombe. Akasema subutu, wenzangu wazee, mimi kijana utaka nikayaanze mapya, wewe nenda kwenu mke wangu, wewe niache kama nilivyo. Ilipofika siku ya 50 alfajir, akaja Faris akipiga kelele kwa mbali, abshir ya Kaab, abshir, kuwa na furaha we Kaab, wallahi nakubashiria kheri ambayo tokea uzaliwe katika tumbo la mama yako hujawahi kuipata kheri hiyo. Asema fakharartu sajidan shakiran lillah, nikaporomoka kusujudu kwa machozi ya furaha. Fakharajtu mustabshiran ila rasul, nikatoka akadu atilu farha, nakaribia kuruka kwa furaha, najua huu ni msamaha. Na akaambia salamu alaikum kwa mara ya mwanzo baada ya siku 50, mwezi miezi miwili na kasoro. Lakini nilivyoingia, wallahi sahaba wote hakuna hata alonikumbatia ila Muadh bin Jabal, wallahi la ansaha abada. Huyu bwana simsahau, alinikumbatia, alimtia faraja. Lakini Mtume akantia faraja zaidi. So Mtume tabia yake, anasema Kaabu akifurahi uso wake unakuwa kalqita alkamar, kama kipande cha mwezi, masururun, akawa mumbasitul wajhi mubtasimun, Allah, akawa mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu, nuru yake Mtume anafurahi kweli kweli. Akasimama ambia, njoo mwanangu Kaabu, wallahi Mungu amekuteremshia kheri na ujira mkubwa, kheri hii hujawahi kuipata toka kuzaliwa. Asema ya Rasul, hadha min indaka au min indillah, haya yako au ya Mungu? Ambia ni Mungu mwenyewe. Na aya zimeshuka kwa tabia ya ukweli uliokuwa nao katika kifua. Inshallah tutakuja kukitaja kisa hichi kwa kirefu bi akmali cha Ghazwati Tabuk, lakini nataka kusema ukweli umemsababisha Kaab na Murara na Hilal kutajwa ndani ya Qur'anul Karim, na aya hizi kila anayezisoma Kaab anapata ujira mpaka siku ya Kiyama. Ni kheri kubwa. Alizungumza ukweli. Ukweli una nguvu, kwa sababu haqqun ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqun, anzimil haqq, kuwa mkweli. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, ukweli upo juu, hakuna juu ya ukweli. Leo kuna tatizo kubwa sana katika mahusiano au katika ndoa. Mara nyingi sana, hasa Vijana wa kiume wametanguliza uongo mkubwa na advertisement za uongo, promo kubwa kubwa katika mahusiano yao, hatimaye wanaiharibu mahusiano. Ni afadhali uharibu katika uchumba kuliko ukaharibu katika ndoa. Wengi wanapenda kutengeza uchumba kwa maneno ya uongo, hawaoneshi ile hali halisia. Na watu wawe makini, kwa sababu uchumba ni kivuli cha ndoa. Ukimwona mtu ni muongo katika uchumba, katika ndoa atazidi sana baadaye. Kuna murawida, kuna watu kutongozana, ile siku ya kwenda kumuona mchumba wake, au siku ya kupeleka posa, au siku ya kupeleka mahali, mtu hana kitu, haoneshi asilia ya maisha yake, muongo. Atamtafuta rafiki yake mwenye gari zuri, nipeleke leo, tunaenda kumuona mchumba, leo tunaenda kupeleka posa. Halafu akishaenda kule, anamdanganya yule mchumba wake, anamtia tamaa. Kun rajulan insamiya, kilichokuwa ni chako sema hiki ni changu, alhamdulillah. Kisichokuwa si chako sema hiki si changu. Kuwa muwazi. Hapa kuna matata yanatokea baadaye. Ambia, umeiona ile gari iliyosimama, ile ni gari yangu, halafu yule ni dereva wangu, nimeagiza gari nyingine, hiyo nyingine inayokuja itakuwa ya kwangu, ile nikikuwa utatembelea wewe baadaye. Anamdanganya, anamdanganya. Anatoka na mchumba wake, angalau uone mazingira ambayo nitakuoa. Anampeleka kwenye jumba la fahari, kumbe si jumba lake. Na hata waolewa wawe wa kweli, wasiwe na ria. Siku ya kupokea mahari, mtu anakataa nyumba ya baba yake, asema ya baba ndo hii. Inatakiwa waje pale pale wajue, aha, maisha yao halisi ni haya. Mara nyingi nasema basi tumuombe shekhe fulani nyumba yake tupokelewe mahari zetu, mageresha yawe kule. Hii sio hali halisi. Na hata siku za kuoa watu wanaigiza maisha na wanaingia gharama nyingi. Jambo hili la ndoa Bwana Mtume alifanya jambo sahali. Kwa israfu ya leo, ukiwa umefanya fujo katika kuoa, basi 100,000 kila kitu. Yatakodiwa magari 6, gari ya kwanza, gari ya pili. Wallahi ndoa za leo zilivyokuwa na israfu, nasema mashallah, wana uwezo, wamefanya vitu. Hawana uwezo, hawana uwezo. Uwezo wa bi harusi kama wa kutembea kwa mguu, basi tembeeni. Kama uwezo wenu ni bodaboda, basi aingie baba mkwe hapo na mama mkwe hapo, watu waende kwenye sherehe ya mtoto wao. Haina haja ya kuigiza maisha. Watu wengi ndoa zimeyumba. Acha watu wasiokuwa na dini, mpaka watu wa dini wana introduce kwa mambo ambayo hawanayo, waongo. Wanawake wawe makini sana na wanaume wawe makini sana. Yuko bwana mmoja alionyesha uasilia wa maisha yake, ni mtoto wa malkia wa Uingereza. Ilitokea alimpenda mwanamke wa Kiafrika na akapenda nchi hii, akapewa dhahabu, akapewa almasi aje kuishi nchi ya Tanzania. Kwa bahati mbaya akavamiwa na majambazi, wakamuua mpenzi wake, akapigwa, akanyang'anywa pasipoti yake, akanyang'anywa hela alizokuwa nazo, kurudi kwao hawezi. Ikabidi atafute vibarua, mtoto wa malkia, mtoto wa kifalme, vibarua. Ikabidi apate pahala hotelini, na pale hotelini mjini si kwamba anauza hichi, ni mpiga deki vyooni na kordo. Hoteli ya bosi, keshia akamweka binti yake, mambo yanakwenda, fanya kazi house boy. Lakini siku miongoni mwa masiku wakaingia majambazi katika hoteli, Wakitaka unyang'anye kumuua yule mtoto wa kike. Lakini wakati wanataka kumuua, watu wote walikimbia, lakini yule mfanyakazi mwanaume akamtetea yule binti wa tajiri yake, akaokoa maisha yake, akasave. Yule mwanamke wa kitajiri akampenda huyu houseboy, na huyu mimi ndo wa kunioa hasa, kaokoa uhai wangu, lazima nimthamini. Babake akamwambia, ni kweli kaokoa uhai wako, lakini nitawaambia nini matajiri wenzangu? Unaolewa na maskini, unaolewa na mtu hana kitu, houseboy huyu. Uhalisia mimi nitasemaje kuwaambia? Akasema nitampenda. Na huyu kijana aliweka wazi maisha yake, mimi ni maskini, sina mbele wala nyuma. Aliharibu hapa kwenye uchumba, lakini mwanamke aliingia katika uchumba akiamini anaingia na mtu hohe hahe, lakini ndoa yao ilikuwa ni bora. Baada ya kuoana, akaelezea fully information ya maisha yake. Mimi ni mtoto wa malkia, ukinitengezea pasipoti Uingereza mimi ni nchi yangu na mimi ni mtu mkubwa. Na mpaka hivi sasa wako huko, ni mtu mkubwa. Huyu alitaka kuigharimu uchumba wake, lakini ndoa yake imekuwa ina furaha. Ndoa nyingi uchumba umekuja vizuri, mapenzi makubwa, furaha kubwa, targeti kubwa, lakini hayo maisha unayokuja kumwahidi huyu binti hayapo. Huna nyumba, huna gari, hata baskeli huna, mara nyingine hata kazi huna. Hapa furaha haiwezi kupatikana kwa sababu maisha yako wewe ya uongo. Uongo ni mbaya sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, mumin sio Muislam, mumin anaweza kazini ya Rasulullah? Mtume ambia tabaa, testosterone zikifanya kazi, temperature iko high, anaweza kazini muumini. Kuiba? Ambia naam, anaweza kuiba. Muumini anaweza kusema uongo? Ambia abadan. Mtume akakataa. Muumini hawezi kudanganya. Mtu mwongo anakera sana. Kimpa hela hazifiki kule, zinazidondoka, sijui ilikuwa mtu muongo. Leo unamtoa binti wa watu katika masomo, unamdanganya danganya, nitakupa hiki, nitakufanyia hiki, alafu akiingia ndani ya ndoa hakuna chochote. Hii kwanza ni sehemu ya dhulma. Anzimil haqq. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Mungu, wakunu ma'a sadikin. Kaabu bin Malik amepata baraka kubwa kwa sababu alikuwa ni mkweli. Hakuna hata nukta moja sisi tunapaswa kuwa waongo. Uongo wa pili, mwanamke anakuambia mimi utaka kunioa? Naam, mimi na mapungufu yangu. Ni yapi mapungufu yangu? Mimi napenda sana kutoka, mimi namzuka kwenda huku na huku. Pengine anaongeza mke wa pili hivyo. Ambia huo ndo ugonjwa wangu, mke wangu hataki hata kutoka na mimi, kila siku nitakupeleka out. Uongo huo. Na tatizo jingine lipi? Ana ghayura, mimi bwana nina wivu sana. Basi mimi dua zangu nyingi nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe mwanamke mwenye wivu. Mke wangu hanionei wivu wallahi, hata nikae na nani, ya Rabbi nipe. Leo mwanamke anadai vile vitu, mwanaume anaanza kubadilika. Chakula lazima kiwekewe chumvi kinakuwa kitamu, lakini chumvi ikizidi kinakuwa kibaya. Wivu mimi siutaki wivu kama huu. Alafu kila saa hutulii, unataka kutoka kuhangaika huku na kule. Mimi siwezi mambo kama hayo. Na wakati ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni hali halisia ya maisha ambayo tunaokwenda nayo. Kwa hiyo watu katika murawida, katika uchumba, wahakikishe wanaambiwa ukweli. Zamani alikuwepo binti mmoja amepata masomo haya akafahamu. Mume wake au mchumba wake alimdanganya, Binti kasoma, ambia vipi na wewe una kazi gani? Ambia mimi na kitengo kizuri, mimi ni doctor. I am doctor. Where? Muhimbili Hospital. Pale Muhimbili, mimi pale ni daktari pale. Masaa 24 ukija utanipata pale. Mwanamke anafanya bahth. Siku akamfanyia surprise yule mchumba wake, akaenda mpaka Muhimbili aone kazi ya mchumba wake. Kufika pale kaingia, hello, nimekuja kumuulizia dokta. Dokta nani? Dr. Omar Ali. Ambia hapa hatuna daktari huyu. Ah, mbona ameniambia anafanya kazi? Hakuna. Akamwambia mbona mimi nimefika hapa? Ambia unajua bado hawajanzoea kwa sababu hiyo section nimeingia juzi juzi, lakini unakujaje bila kuniaga? Nimetoka kidogo kikazi. Kwa hiyo nirudi. Inshallah. Siku nyingine njoo. Akaondoka. Siku nyingine akaenda tena. Vipi? Wewe unakujaje bila hivi? Hapo mimi nipo ofisini, ambia chumba gani? Ukipita hapa cha mbele, angalia kulia ni kwako, utaona iko chumba. Nimekiona. Gonga waulize, utanikuta mimi. Kwani wewe uko wapi? Upo nyumbani kwenu? Mimi ndo niko Muhimbili. Sasa unakujaje kwa ghafla? Kwani mtu kuja kumfanyia surprise mpenzi wake kuna haja ya taarifa? Watu wakatizama mafaili, ambia hakuna dokta huyu hapa, hakuna. Kumbe ni mtu anauza genge la nyanya, maskini ya Mungu. Uchumba ukafa hapo hapo. Huyu alikuwa ni muongo sana. Kwa hiyo ukweli utumike, eleza hali yako. Mimi elimu yangu darasa la 7, mimi naishi kijijini, mahari zaidi ya laki sina, ila mke namtaka kweli. Imani yangu nimesoma hivi, msimamo wangu. Eleza hali yako, usiwe muongo, utakukosti ule uongo baadaye. Na ndoa nyingi zinayumba. Yuko bwana mmoja juzi nilikuwa nikifanya counseling suluhisho, mwanamke anadai talaka. Nikamwambia kwani unadai talaka binti mzuri kama wewe? Ambia ustadhi, mimi nimeingia ukewenza. Huyu mume kaniambia, alafu ni ustadhi hivyo. Bwana, miongoni mwa mambo yanayosababisha nioe, shughuli zimenzidi na maduka haya matatu. Sasa duka moja yuko mke mkubwa, jengine ndo niko mie. Sasa ili moja wafanyakazi wananiibia, maksudio yangu kae wewe. Na nyumba nazo 4. Tahamaka anaingia ndani ya ndoa mwanamke kwa yale mwanamke ametiwa tamaa. Kufika kwa mke mkubwa anaambia umekwisha. Hapa huyu bwana ndo kanipangia chumba kimoja, sio maduka, kazi hana, ndo namlisha mie, nikipika chapati zangu tunapata kula, hana chochote, hana mbele hana nyuma. Asema mbona anavaa nguo vizuri, anapendeza. Hizi nguo asema ana kanzu mbili tu, kauka ni kuvaa hizo. Akizipiga pasi na kilemba na wanja utamuelewa. Utaona tajiri gani huyu? Hana chochote. Mara nyingine mpaka nguo anaazima. Sasa tatizo la kudhibiti hali kama hii, hata wanawake nao wasijikweze. Akimsikia mchumba wake anaenda kuomba mtandio, hebu niazime hii baibui, anakuja mtu wangu, amwache. Kama huna baibui akuone hivyo hivyo una kitu. Usijikweze kwa mambo mengi ambayo hunayo, itakukosti baadaye. Sasa kinachotakiwa, imekatazwa kitu kinachoitwa kukurupuka. Uwe na hilmu na anaa. Ukiletewa neno au tendo, usilichukue jumla jumla, liweke mikononi, lifikirie kwa upana kabisa neno lile. Kwa hiyo Waislamu, kitu cha muhimu sana, tuwe wa kweli, tujifunze kusema ukweli katika mahusiano.
Elezea uhalisia wa maisha ya kwenu, na hata harusi, mwanamke naye aolewe katika nyumba ya baba yake hata kama haina bati. Asikufuru nyumba ya baba yake. Wageni wakija hapa kuna nyumba gani? Mpaka mambo yao yakafanyike katika nyumba za majirani, si ustaarabu. Elezea hali halisi. Umaskini sio matusi, ni hali, na watu wengi hupitisha maisha katika hali hiyo. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Atahaddathu ni'ma shukra, neema ikiwepo ihadithiwe, sio hadithie neema za wenzi wako. Maisha yote Bwana Mtume yanayompata alikuwa akiyahadithia, hana wasiwasi. Tumeandikiwa kipindi cha umaskini cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha kheri cha Bwana Mtume. Sasa basi, tunachokatazwa ni kukurupuka. Mabwana tunaharibikiwa. Mwanamke akiambiwa hasikii la muadhini wala munadi wa sala, ndo nishampenda. Unamjua huyu, umemtambua, tena kanaambia ana kampuni fulani, anafanya kazi fulani. Usikurupuke kwa sababu majuto ni mjukuu. Na wengi wamekurupuka, sikujua. Hukupata mtu muda wa kutafakar. Mchumba au uchumba lazima upatikane na distance, lazima mpate kuchunguzana mpaka uridhike, ujue. Sisi tunaambiwa tukioa tutizame ghusnan wa mambati, matawi ya miti na mzizi wake. Unamuoa mtu hata familia yake huijui, unaolewa na mtu kwao huwajui. Hivi ni vitu ambavyo vinahitajika mwanzo. Mtu anaolewa mkwe wake anaenda kumjua siku hiyo. Tahamaka ukidondokea unakuta mke mshirikina, mke mlevi. Mwajua yule mtoto mzuri anatafutwa siku za uchumba pale, yani pale kama kwa sababu maji hufuata mkondo, asili haipotei. Kwa hiyo wengi walioharibikiwa na ndoa zao wamekurupuka, kaona tu, na watu wana matatizo makubwa. Anapita pahala anakutana na mwanamke, hapo hapo anaomba namba ya simu, ndio tayari keshapata mchumba. Usiombe namba, unakurupuka. Jipe muda, fanya utafiti. Na hata walokuwa katika mahusiano, kwa vitu vidogo vidogo wasikurupuke kuachana. Watu wapo katika uchumba, ndo kashafanya hivi, basi sitaki tena na asinifuate. Mapenzi yamejengeka na hayaondoki kwa siku moja. Hili nalo ukikurupuka litakutoa machozi. Yuko mwanamke mmoja kaona ila ya uongo kwa mchumba wake ambaye ni riski yake, akasema mchumba huyo asinisogelee, na akifika hapa moto utawaka, asinijue nisimjue. Mchumba kabembeleza we, maneno ya wagombanishi hao. Mimi siko hivyo ulivyoambiwa, mimi nahitaji inshallah ndoa, sikutaki, sitaki hata. Huyo alikurupuka. Siku mbili tatu, yule bwana ikabidi aachane naye, akapata mchumba mwingine. Wakatangaza ndoa katika ukurasa wa Insta, Facebook, kama ndoa za kileo. Na mwanamke anza kulia, unalia nini? Ndoa nifanyie hivi siku mbili hata sijapoa, ndoa anatangaza ndoa. Awesi umekataa, ulikurupuka. Mwenzie akapata ndoa mpaka sasa. Hii ni habari ya kweli, mpaka sasa hajaolewa. Mwenzie kawa na watoto, ambia sisi kwa sababu tunataka kuwa tutaoa inshallah, we kula kwanza ujana. Na walokutilia fitna, na hata walokuwa ndani ya ndoa wasikurupuke kuacha, watajuta. Ugomvi wa siku moja. Mnajua maana ya hekima ya talaka? Maanake hii ni bidaa kubwa hii. Mtu apewa talaka usiku wetu, kesho yupo kwao. Hapa hekima yake watu wavumiliane, bado wanatakana hawa. Ndo maana msimamo wa Qur'ani, at-talaqu marratan, Talaka haiwi moja. Anasema walaqad batattuki thalatha, kesh kesh mimi nimekupiga talaka tatu. Baadhi ya jamhuri ulama wanakataa, wanasema talaka tatu ni moja hiyo, we muongo. Haya tukijalia ndo tatu zimetoka. Ambia ushatoa talaka tatu, hamna kumrejea tena. Ufikiri kinachofuatia nini hapo? Mtaziniana. Mtaziniana. Hii yote ni shida ya kukurupuka hii. Kwa hiyo watu wawe wa kweli katika ndoa, lakini jambo la pili, wasio wanakurupuka, wawe na subira. Subira ni jambo ambalo litaleta kheri ya hali ya juu. Na ukweli wa mambo, kwa kumalizia muhadhara wetu huu, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe, na Mtume asema yeye ni mzuri zaidi kwa wake zake nyumbani, ni mpole kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe mzuri kwa mkeo nyumbani, uwe bora. Kuna watu ni wazuri misikitini, nyumbani hata mke hamuwezi. Nyumbani kuna dini kubwa sana. Panda mapenzi utayavuna. Kila mwanaume atekeleze mambo matatu kwa mkewe, mke wake atampenda. Yanaitwa LCC, Love Care Concern. Jambo la mwanzo, love, true love, hubban jamma. Jambo la mwanzo, kila mmoja ajue mke wake ana njaa ya kupendwa. Mpende mkeo sana kupita kiasi, ni haki yake na ndio kilichomtoa kwao. Na kumpenda mke kuna matirio yake au kuna mbegu zake. Mbegu ya mwanzo ili uwe unampenda, ifrigh alwaqti. Hapa watu tumetia udarueshi, hatujaelewa, ni kumpa muda mkeo. Hapa kuna dini kubwa na kuna biolojia na saikolojia hapa. Mwanamke anahitaji umpe muda, na hatupo tayari kuwapa muda. Mtume alitoa muda kwa wake zake. Tulishai kusema nyumani, mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000 tu, lakini mwanamke 20,000, na yote wallahi hana la maana analolisema, porojo porojo tu. Na wanaume wengi, mimi sitaki mwanamke mwenye mdomo, hataki kusikiliza porojo hizo. Lakini mwanaume bora A ni yule anayetawaliwa na mkewe. B, mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo nyingi za mkewe. Sasa usipomsikiliza watajitolea wenzio kumsikiliza. Kwa hiyo mke lazima umpe muda. Ukiwachukua wanaume wawili aliotoka kufanya sex jimai na mkewe, akili yake ina uzima mkubwa, ina ufanisi sana kuliko yule ambaye hakufanya tendo. Tendo la ndoa linasafisha damu, lina fawaida 90 wanasema wanazuoni. Na mwanamke ana masmuma, ana sumu nyingi mwilini, lakini utashangaa sumu zake mwanamke zinatoka kwa kuongea. Sasa usalama wake apate mtu wa kumpa muda, awe anasema, aseme sana na asikilizwe, huu ndo usalama wake. Na akiwa serious tu haongei mwanamke, zile sumu zinapanda kichwani, anakuwa kisirani, aweza kumchukia mtu bila sababu. Mwanamke huyo wanasema mpaka mpangilio wa kalenda zake ukaenda kinyume mbele. Hapa kuna dini kubwa hapa Waislamu. Mpaka wanachuoni wasema mwanamke anayeongea fact na point, huyu ni mpungufu wa akili. Yaani mwanamke anayeongea kila kitu point, akili yake ina upungufu mkubwa. Lakini mwanamke anayeongea lilokuwepo na sokuwepo, asema huyu ni mzima kisawasawa. Mwanamke lazima apewe muda. Amir al-Mu'minin na Umar alishtakiwa na mwanamke. Hii mambo ya sungusungu kayaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amsikia mwanamke anasema, wallahi tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu falawla hidharu Allah la shay'an mithla lazuzi hadha sarir min jawani. Wallahi usiku unauona mrefu, kama siku muogopa Mungu ningezini leo. Anasema hivyo. Umar anasema wallahi ma laki ya umma, una nini wewe? Ambia gharabtu zauji arati su, taka ufanye uchafu. Ambia hamna chochote, nimemkumbuka mme wangu, umemtuma wewe mundhu ashhurin, mwaka mzima. Mimi nakaaje Umar, haki yangu mwaka mzima wewe, mwaka mzima umempeleka sabilillahi gani hizo? Hii dini umeisahau, nimemkumbuka. Kwani Umar alisemaje? La haula fa amliki alayki nafsi, nipe siku moja tuvumilia mara ya mwisho. Akaenda kwa Hafsata bintie, kwa sababu alisoma kwa Mtume Muhammad. Wallahi alimuuliza, kam tashtaku almar'ati ma'a zawjaha, hivi mwanamke anaweza akakosa muda na mumewe kwa muda gani? Fakhafadat rasaha wastahiyat, aliona aibu, kaambia sawa baba, unauliza nini? Ambia niambie bwana, nimetatizika mimi sijui, natumia tu mambo mengine jazba, nitaharibu dini, kuna dini kubwa nyumbani. Fasharat biadiha shahr, akasema ukaribu ni muhimu sana. Ukileta tabu zako kidharura, hemu mpe mwezi. Alafu akaongeza, lakini huo mwezi utakaomwacha akili yake inataghayar, ashaanza kubadilika na kuwa mwenye hasira. Naam, wa illa shahrain, ama miezi miwili, lakini lolote linaweza likatokea katika akili yake. Wa illa ashhuri thalathatu ashhuri, au miezi mitatu, lakini unaidhoofisha subira yake. Alisema Hafsata binta Umar, unaidhoofisha. Hapa kuna dini kubwa jamani, Waislamu hapa. Ndio maana Mtume anasema khairukum, sio mawaidha, mbora wenu awe mbora kwa mkewe. Mwanamke anapenda kweli, upendo mkubwa, kila siku unamjeruhi, anataka muda wako tu. Mtume ana wake 9, anawapa muda wake zake. Amara akimbie na Aisha, anamtibu. Mtume ni daktari, mpe muda mkeo, kaa naye mkeo. Akasema wa illa, imetokea dharura, arbaata shuhur, hembu mwache miezi 4, lakini hapo subra hakuna lolote linaweza akamkuta. Ndio maana hakuna eda zaidi ya miezi 4. Alinitumia mwanamke simu, wallahi message yasema mume wangu hajanigusa miezi 6. La ilaha illallah. Mnapitishaje maisha katika hali hiyo? Wake zenu wapeni muda. Kuna watu kazi tu, akitoka asubuhi wewe ufikiri wewe vipi bwana, wewe utakula mawe hapa, niache kama nilivyo. Na akirudi hajatosheka, anaingia kwenye WhatsApp, anaweza kuchati, atafuta laptop lake. Mwanamke anaona kero gani? Mimi nimeolewa, mme wangu njoo kidogo, mme wangu tucheze. Usilete mambo ya kitoto wewe, mweu nini wewe, wacha utoto saa hizi hapa. Yani kuna watu ni madarueshi, la haula, hawezi kukupenda. Ndio maana utashangaa na kazi zako nzuri, anamtaka muuza bamia, iko haiko hiyo, anampa muda. Jambo la pili inaitwa care, kumjali. Na hapo ndo tumefeli, hatuwajali. Njoo na nguo ya ndani inaitwa chupi ya 500, mpelekee mkeo, ile anapiga picha mpaka kwao, wallahi mume wangu kanunulia hii. Umewasha moto katika moyo wake, mume wangu. Maana ukiona wanawake leo wamependeza, muulize hiyo gauni umepata wapi? Asikia niliuza ndizi nikapata hela. Hawapendezeshwi, wanajipendezesha wenyewe wanawake. Kitenge hakijui, haumjali. Wanasema katika kumjali hakikisha yeye kajitoa kimasomaso, hajui kazi yako, hajui utamlaza, basi awe kama malkia. Mwanamke anapenda kudeka, angalau umshike kidogo, joto limepanda, we unaumwa, lazima akakutafutie dawa. Ukiwa kazini unampigia simu, hizo dawa mchana umekunywa bado? Basi mimi narudi bwana, kunywa hizo dawa. Ataringishia mwanamke, baba fulani kaniuliza umekunywa dawa. Sio mkubwa mwenzio yule.
Mwanamke anasikia fahari, ukitoka naye aulizwe tu huyu nani, asema huyu mume wangu huyu, wewe humjui baba fulani, anasikia raha. Atoke na kiatu, kiatu umepata wapi? Ambia mume wangu alienda fisabilillahi akaniletea. Vizuri eh? Ndo analingisha vile vizuri eh? Hata yule anayemuuliza anaona hasani, mambo yao maisha yao haya jamani. Jambo la tatu tutalijua wiki ijayo inshallah, mtakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wanawake. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.